Lillahi waliyyi saimina walqaimina walmu'takifin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu anayewapenda mliofunga na mkasimama na mkakaa itikafu. Ndugu zangu Waislamu, nausia nafsi yangu kuitukuza Ramadhani kama vile na kuhusieni kuitukuza, ili tushirikiane kuyaacha madhambi. Waja wa Allah, Waislamu tuliochangia kuamini, inaondoka Ramadhani, miili ya wacha Mungu inasisimka. Kwa kweli tumekuabudu Allah kupitia zawadi yetu ya Ramadhani. Tumeshinda na njaa kwa ajili ya Allah, ni juu ya Ramadhani. Mwezi mzima Waislamu, uchumi ukatengamani juu ya Ramadhani. Yote haya ni kutafuta thawabu ya Allah. Tumesimama usiku kwa tarawih na visimamo vya usiku. Zawadi ya Ramadhani imetusaidia. Ewe Ramadhani, umetusaidiwa, tunakushukuru ewe Ramadhani, tukiagana nawe. Ewe Ramadhani, juu yako tumesimama usiku. Ewe Ramadhani, sababu yako tumekaa visimamo vya tarawehe tukimzukuru Allah. Tumeisoma Qur'ani juu yako Ramadhani, tuliyaziwia macho yetu na haramu juu yako. Ewe Ramadhani, unatuacha, ni juu yako kilevi tulikuwa tumekiacha. Ewe Ramadhani, unaondoka, juu yako kuwa duniani mawara tuliwatenga. Ewe Ramadhani, umeondoka, majumba yetu tulikuwa na amani. Ewe Ramadhani, mabinti zetu na vijana wetu walikuwa na amani buriani. Ramadhani unaondoka Ramadhani. Ewe Ramadhani, umetutuliza kweli, tukatulia duniani juu yako Ramadhani. Ewe Ramadhani, sauti zetu unazisikia ikiwa wewe ni kiumbe wa Rabbul Izzati wal Jalal. Ewe Ramadhani, kuwa kwako duniani ulimwengu umepata amani. Makafiri wameulizana juu yako, wako wapi majambazi wa Kiislamu? Ewe Ramadhani, juu yako hatukujali lolote wala chochote, ila tuliipuuza dunia na kuizira kabisa. Ewe Ramadhani, ewe Ramadhani, juu yako Iblisi alikosekana duniani na tayari kuwekwa korokoroni na mamilioni malaika. Ewe Ramadhani, juu yako Lailatul Qadri wamezawadiwa umma wa Muhammad buriani. Ramadhani, tunaagana na wewe, tunaagana na wewe, tuna hamu Ramadhani, tungeikaa na wewe maisha, lakini ni vigumu, haiwezekani. Ramadhani unaondoka, tutawakosa watu katika nyumba za Mungu. Ramadhani unaondoka, kabare zitafurika watu wetu tuliokuwa nao. Ramadhani unaondoka, machawi yataendewa. Ramadhani unakwenda, unakwenda Ramadhani, swala itakimbiwa na huyu umma. Ramadhani ulitutuliza na sasa unatuacha, unaondoka Ramadhani. Nani tutakayebaki nao duniani atusaidie kheri? Ramadhani unaondoka, dada zetu na binti zetu watafulama barabarani, walikuwa wamestirika miili yao, watanajisiwa na wanaume. Ramadhani unaondoka, sauti za mashehe zitatoka, hazitasikilizwa tena na yoyote. Unakwenda Ramadhani, unakwenda Ramadhani, hatujui wapi tutamlingania mtu akusikie. Nyumba zako Allah zilifurika watu, Allah zimekaa watu wakapendeza. Sasa twende wapi? Ramadhani unaondoka, buriani kukupata tena wewe Ramadhani. Labda wengine watakuwa wamezikwa na wengine watakuwa hawako duniani. Waja wa Allah, muda mfupi itanguruma ndege takatifu inaelekea mbinguni. Wallahi kuipata, wanaijua fadhila ya Ramadhani. Wale ambao wamelala makaburini, wallahi walikuwa na hamu, wangeshinikizwa juu ya Ramadhani. Kila mcha Mungu unaelewa hisia zako ulizozipata mwilini mwako, kimoja cha siku za kawaida hawana kulipa maelfu ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu, nini itanajisiwa wakati ilikuwa imeachiliwa katika muda mdogo? Wacha tuaminiwe, tuaminike, turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahi thumma wallahi, tunataka kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuipata Ramadhani nyingine. Kuna majina yetu yamesajiliwa kwa Allah, labda ni ya mwisho tutakumbukana Ramadhani nyingine. Fattakullah, Fattaqullaha ya ulul albab, fattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu kama mna akili. Inna hadhihi tadhkira faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila. Huyu ni ujumbe Waislamu, huyu ni ujumbe kwa wewe utakayeweza upokee ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, urejee kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, utumike na Mola wako Waislamu. Wallahi thumma wallahi, hakuna zaidi ya haya. Biayi hadithin ba'da alqur'ani tu'minun, baada ya haya ambayo ni Qur'ani, tuseme nini Waislamu yatusaidie katika nafsi ambazo zimekuwa nzito kama mawe, zimekuwa nzito. Maneno ya Allah hayaingii wala kulainisha, haisaidii kitu Ramadhani kwenye nafsi yako. Unatamani iondoke, ikupishe. Bwana inakupisha, Bwana inakupisha, Bwana inakupisha, ina wenye nayo wanainua, inaondoka, inakupisha, ubaki na dunia yako. Wanalia masahaba, wanainua mikono, Allah, labda ingebakia hata umri mzima tukakuabudu tukapata kheri. Muogopeni Allah Waislamu. Wewe unataka iondoke, wallahi inaondoka, inaondoka. Huenda ni kesho 12, labda inaondoka ndege takatifu inaguruma hewani, Waislamu, inasubiriwa mbinguni. Buriani kwa heri Ramadhani, kwa heri buriani, kuonana na wewe Ramadhani ni kujaliwa na Allah tabaraka wa taala. Wallahi, wallahi thumma wallahi, itakuwa kujaliwa na Mwenyezi Mungu, sio kitu, ilikuwa ni zawadi, zawadi kutoka katika pale pale ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ambayo ni zawadi ya binadamu duniani. Ndugu zangu Waislamu, sina la ziada, ila nitakuwa shahidi, nitakuwa shahidi. Nimekaa nanyi mwezi mzima nikiinua sauti zangu ziweze kuwa ujumbe kwenye akili zenu, siku mwezi mzima nikisema hili na hili. Ewe Allah, usinihukumu kwa haya ambayo nimewafikishia umma wako ya Rabbi. Ewe Allah, najitakasa mbele yako nikiwaaga waumini, sijui kukutana nao tena, labda nikujaliwa na wewe, labda ndiyo Ramadhani ya sauti yangu ya Ijumaa ya mwisho katika mimbari hii. Waja wa Allah, asikilike kila kiumbe, amlilie Allah tabaraka wa taala kujaliwa na Mwenyezi Mungu ipate Ramadhani nyingine kuwa ni zawadi. Nisameheni Waislamu, sina mengi, Mungu ni shahidi. Zaidi ya haya labda ni hukumu yake Allah tabaraka wa taala. Nakutakieni kila la kheri, nakutakieni kila la kheri katika wale watakaobakia katika ibada ya kumjua Allah. Siko nanyi, sintokuwa nanyi ikiwa maneno yangu ni sauti tu, lakini ya Allah tabaraka wa taala. Sintokuwa nanyi na kukatalieni ikiwa kama mtakhalifu maneno ya Mwenyezi Mungu mkawa kwenye maasi. Na wakatalieni Waislamu, ninakataa juu ya mimbari ya Mtume Muhammad. Ewe Mola uwe shahidi, namsalia Mtume amani ya Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid, innaka Hamidum Majid, innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرمك وإحسانك. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya akram al-akramina, ya sami al-aswati, tunaugonga mlango wako, tufungulie, zisikilize sauti zetu ya Rabbi, uzijibu. Ee Mola, usamehe umma wa Mtume Muhammad. Ee Mola, tuoneshe ukweli, tujalie kufuata, utuoneshe batili, utukinge nayo. Weka amani.
Katika nchi yetu na ulimwengu mzima, uinue Uislamu katika nchi hii uweze kuinuka. Ee Mola, tusamehe makosa yetu, utupokee saumu zetu, upokee visimamo vyetu, zawadi ya Lailatul Qadr iwe kheri kwetu, upokee zakatul fitri zetu na upokee zakatul mali zetu, upokee sala zetu, upokee idi zetu, pokea visomo vyetu tulivyovisoma, pokea Rabbi sadaka zetu tulizozitoa, pokea mtazamo wetu mzuri tuliofanya, matembezi yetu ya kidini tuliyoyafanya, pokea wema wetu wote tuliofanya ya Rabbi. Ee Mola, ipokee Ramadhani kwa mikono miwili, iwe viza yetu ya kuingia peponi ya Rabbi. Mola, tuweke mbali na kurudia kwenye madhambi, utukinge na maasi ya Rabbi, tusogeze karibu yako, tudumu karibu yako mpaka kufa kwetu. Ee Allah, ijalie Qur'ani iwe hidaya katika maisha yetu, utukuze Uislamu, uangamize ukafiri, tuondolee njaa na shida na umaskini, tuondolee ushomeri, utujalie kupata kazi, utuondolee maradhi yanayosumbua miili yetu, wagonjwa wetu waondolee magonjwa yao mahospitali na manyumbani. Mola, wafungwa wetu wapunguzie jela zao, wasafiri wetu barikia safari zao, wasomi wetu barikia masomo yao, mashehe wetu barikia elimu yao, makundi yetu ya kheri barikia kazi zao, maduati na mujahidina barikia shughuli zao. Ee Mola, wasomi wetu barikia masomo yao, wajawazito barikia mimba zao, waliokuomba watoto wape watoto, waliokuoana barikia maisha yao, wenye nia ya kuoa wasaidie waoe, wenye hamu ya kuolewa wazawadie kuolewa. Ee Mola, warahisishie wafanya biashara duniani, waliozidiwa na madeni wasaidie kuyalipa, wape majumba ya kukaa walioyakosa ya Rabbi. Ee Mola, weka amani na usalama, ijalie laini iwe ya kheri na fanaka. Mola, tunaikukabidhi Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani, ipokee. Ee Mola, Ijumaa hii ya mwisho iwe kafara ya kusamehe makosa ya mauti wa Waislamu. Mola, wasamehe mauti wa Kiislamu, wawekee nuru ndani ya makaburi yao, warehemu wazee wetu, utufishe nyuma ya la ilaha illallah, utukinge na vifo vya kuporomoka, utukinge na vifo vya kuliwa na wanyama, utukinge na vifo vya kuvamiwa na moto, utukinge na vifo ya Rabbi vya kuvamiwa baharini na samaki, utuweke mbali na vifo vya aibu za barabarani, tupe vifo vitakatifu ulivyowapa wacha Mungu. Ewe Allah, weka nuru ya Ijumaa ya leo iliyo mwangaza katika makaburi yetu, utufufue nyuma ya bendera la ilaha illallah. Ee Mola, ee Mola, ee Mola, ukataze moto wako usivamie miili yetu. Ewe Allah, ewe Allah, ewe Allah, tuzawadie pepo yako kwa huruma yako. Ewe Allah, yapokee maombi yetu ya Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani ya Rabbi. Amin, amin, amin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Ni shida nyingine ya maulizo wa malaika wawili ndani ya kaburi, Munkar wa Nakir. Hawa mmoja anasikia lakini hasemi, mwingine anasema hasikii. Wamekaa ndani ya kaburi Waislamu, ambapo hatujui utajibu nini, utajieleza nini wewe ambaye haujainua mikono ukaiomba tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Ama shiddatul khamisa, shiddatul qiyam min al-qubur lilhashri. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni shida nyingine Waislamu, mamilioni ya miaka watu wako wanafufuliwa kutoka kwenye makaburi baada ya Allah kumaliza ulimwengu wote, baada ya Allah kuwachelewesha malaika ambao ni Jibrilu, Mikailu, Israfilu, Israilu. Waislamu, Allah anamuuliza Jibrilu, wamebaki viumbe wangu wa nani? Ndugu zangu, kullu man alaiha fan,
Kila kilichopumua kitaondoka.
Waja wa Allah tayari Jibril amemwambia wamebakia Israil na Israfili na Mikaili. Hawa wamebakia Waislamu, mmoja kazi yake anaibeba Arshur Rahman. Allahu Akbar. Mwingine Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anamuuliza, ya Rasulullah, niambie aya ya Mwenyezi Mungu, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, itapulizwa tarumbeti watu watoke makaburi makundi. Alilia Mtume machozi, kanzu likaroana, akamwambia wallahi, umeniuliza jambo ni kubwa, jambo ni kubwa kwenye uwanja wa hisabu. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, siku itageuzwa kinyume na hii ardhi na mbingu Allah ataigeuza. Ndugu zangu Waislamu, Jibril Mungu anamwambia muti ya Jibril, ondoka, na anakufa Jibrilu, anaondoka Mikailu, anaondoka Israfilu, amebakia nani ya Israilu? Anasema amebakia mimi mja wako dhaifu. Allahu akbar! Anamwambia ewe Israeli, iondoe nafsi yako. Anatamka Israeli, wallahi wallahi, Allah ulinipa kazi nzito duniani, ndio uchungu ulioje wa nafsi ya kiumbe kuondoka. Macho yako wazi ya kwako, hatujui utakavyokufa ndugu yangu. Ulimi uko nje, mguu umepanda juu, utumbotumbo uko nje, hakuna sitara yoyote. Wapi unaelekea? Unaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma ilaihi turjaun, thumma ilaihi turjaun, ni kwake Mwenyezi Mungu mnakwenda. Ndugu yangu, umetoka wapi? Umekuja kuzunguka hapa duniani kwa muda ili uelekee kwa Allah kwa miaka 20, 30, 50, 60. Ndugu zangu Waislamu, amebakia nani? Ananadi Allah, manil mulku? Allahu akbar. Ni nani mfalme? Al-Azizu. Ni nani mfalme? Al-Jabbaru. Ni nani mfalme? Al-Qudusu. Ni nani mfalme? Al-Azizu. Al-Jabbaru al-Mutakabbiru. Al-Jabbaru al-Mutakabbiru. Al-Jabbaru al-Mutakabbiru. Nani aliyebaki? Yunadi ana jabbaru, ana jabbaru, ana jabbaru, ni sifa yangu mimi Allah. Mko wapi viumbe mliyetembea duniani mkajihisi ni ya kwenu? Tayari ulimwengu umenyamaza, mamilioni ya miaka yataondoka duniani. Waislamu, sio ajabu Mwenyezi Mungu kuisambua ardhi hii dhaifu ambayo aliiweka maji yaliyokuwa mengi, akauweka moto ambayo ni volka aliyoiweka chini ardhini kuonyesha ufalme wake. Raaitum wa sami'tum, mlisikia na mliyaona moto uliotokea katika nchi jirani. Allah aliupandisha kidogo tu. Waislamu, hajashindwa Mwenyezi Mungu kumtikisa ardhi mkamezwa nyinyi yote. Hajashindwa Allah kuupandisha moto, sote tukaangamia walivyoangamia wengine. Hajashindwa Allah kumtuma askari mdogo, lani ni mbu au sida au diabiti, wewe ukakatwa mguu. Hajashindwa Allah, hajashindwa Allah. Uko wapi wewe utayetumia kwa Mwenyezi Mungu? Wajivuna nini juu ya mgongo wa ardhi? Maasi umefanya mpaka lini? Hajashindwa Allah. Labda unatembea wewe na askari mdogo ambaye ni diabeti, ukikwaa hospitali wanakata mguu, wanakata mwingine, unaondoka duniani na jeuri yako. Yeye ndiyo jabari, ni Allah. Wewe hauna kitu binadamu. Hajashindwa Allah kuziwia haja yako isitoke mwaka hospitali. Hajashindwa Allah Waislamu kumtuma askari yoyote akakuondoa duniani. Ya ayuha insanu ma gharraka birabbika alkarim, wewe binadamu, nini wewe, ni kitu gani kinakudanganya umsahau Allah tabaraka wa taala? Hii ni ardhi al-mahshar, ardhi ya kufufuliwa Waislamu inasubiriwa baada ya mamilioni ya miaka. Ulimwengu umekaa kimya. Hii ni shida Waislamu, ambayo ni shiddatul qiyam min alquburi lilhashri. Tunapigiwa tarumbeti, kila mtu unapandisha Waislamu, kichwa na mwili unatoka, unakwenda wapi? Kwenda kwenye uwanja wa Kiyama, kwenda kwenye uwanja ardhul mahshar, uwanja uliokuwa wazi, huoni chochote. Ndugu zangu Waislamu, kwenye kiwanja hiki kuna uzito na mazito. Huyo anayerukaruka ni nani? Mbona Miaka mpaka ufike hapo ambapo pametayarishiwa. Mbele yako kuna wale wameishatangulia kwa miaka miqdaruhu 50,000 sana, siku moja ni sawa na miaka 50,000 ya duniani. Watu wanasubiriwa wafike kwenye uwanja wa hesabu kwa miaka mamilioni, sawa na miaka ya ulimwenguni, sio hii uliyoishi dunia. Waislamu, safari ni nzito, huko tunapokwenda ni pazito. Tayari alianza ni Adamu na umati wake. Wewe huwezi kumuona, una tofauti kubwa ya miaka na miaka, wakati wa Adamu mpaka leo. Umma wa Nuhu uko wapi? Wewe ni umma wa mwisho, umma wa Mtume Muhammad, na bado kuna wa mwisho watakaokuja mwaka wa 10,000. Wewe leo ni mwaka wa 2000, watakaokuja mwaka wa 50,000 hadi mwaka wa laki wanakuja na wenyewe nyuma yako, hawatokuona. Na kwenye tunakwenda ni wapi? Kwenye shida sadisa, shida hisabi wa sifati ardhul mahshar, tunakwenda kwenye mizani Waislamu, huko ambapo wanatoa na wenzetu. Tumesimama yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahman. Siku watasimama Jibrili na malaika na viumbe na wanyama, ni mistari mirefu ya kukaa mamilioni ya miaka. Hiyo ndiyo habari. Baada ya mamilioni ya miaka kaburini, Adamu umekaa miaka mingapi mpaka leo? Waislamu, Isa una miaka mingapi? Alipoipiga fimbo yake Nabiiullah Isa kwenye kaburi ili iwe muujiza, akatoka mtu na ndevu nyingi hai, anamuuliza Bwana, wewe umeniamsha, wewe ni malaika wa Mungu? Akamwambia hapana, mimi bado binadamu. Akamwambia ni kiama kimeenea, mbona nimeamka? Akamwambia bado. Akasema wallahi, mimi ni mtoto wa Nuhi, nilifikiri kiama kimefika, niepukane na adhabu ya kaburi. Waislamu, safari ni nzito, kwenye tunakwenda ni wapi? Yuko wapi Nuhu? Kaburini miaka malaki na malaki. Muhammad miaka 1000 na zaidi amelala ndani ya kaburi. Waja wa Allah, utaifanya mingapi kaburini? Utafanya mingapi? Iogopeni dunia, umma wa Mtume Muhammad. Kwenye ardhul mahshar ni miaka mamilioni, na tayari shida inatusubiri Waislamu. Ni shida gani? Ni shida ambayo iko mbele ya kwenda kwenye hisabu, tuweze kuhisabiliwa hesabu zetu. Kompyuta takatifu za Allah, kompyuta takatifu za Allah Waislamu, ili tuweze kupewa nini? Shiddatu sabia, shiddatu wazni al-amali, yanakwenda kupimwa matendo yetu kwenye mzani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu wa amma man khaffat mawazinuhu. Ndugu yangu, mzani wako ukiwa mzito unajua utapokwenda, mzani wako ukiwa mwepesi unajua utapokwenda. Wanadau almawazina alqisti liyaumi alqiyama fala yazlimu rabbuka ahada. Tutaiweka mizani ya usawa siku ya Kiyama. Hakuna mtu atadhulumiwa Waislamu, hakuna mtu atadhulumiwa. Hapo kwenye mzani mamilioni ya miaka haujaona mstari uko wapi na unaishia wapi. Lini tutatoka hapa? Josho linatoka linaingia chini, linapanda, linakauka, linatoka, lakini juu kuna kimbunga kizuri, kiwingu kinatoa rehe nzuri. Kuna viumbe wamekaa Waislamu wamefunikwa na kivuli. Ni watu wa aina saba aliyowatamka Rasulul Karim, sab'atun yudhilluhumullah, watu saba ndani ya kivuli kinatoa rehe nzuri. Wanasubiri Waislamu matendo yaliyokuwa mazuri. Hao ni wanani? Aswabiruna, aswabiruna, waliosubiri kwa ajili ya Allah tayari wanapata raha. Almujahiduna fi sabilillah, wewe ambaye umeigombania dini ya Mwenyezi Mungu ukatoa juhudi, wengine wako juu, wengine wanatambaa, wengine wanakwenda wanatapika, wanakwenda wanatapika, wengine tumbo ndio zinakokotwa, wengine ni uso za nguruwe, wengine Waislamu vichwa viko chini. Wallahi ni sisi sawa na makosa tunayoyafanya, tauba kwa Mwenyezi Mungu mpaka leo haujafanya. Hapa tumesimama ni kwenye mizani ya usawa ili tupimiwe na Allah. Shiddatu thamina, shiddatu lahzati listislami alkitab. Shida ya nane ni kitabu chako mkono wa kulia au mkono wa Kushoto. Fa amma man utiya kitabahu biyamini wa amma man utiya kitabahu bishimali. Ndugu yangu, ukipata kitabu mkono wa kulia, Allahu akbar. Ukikiona mkono wa kushoto ni majuto na huzuni. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshura. Kitabu chako kimeandikwa, iqra kitabaka, kisome kitabu chako. Kafa alaika alyawma binafsika hasiba, leo utajitosheleza mwenyewe. Waislamu, utakitizama kitabu utajuta rohoni, unasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hichi kitabu na aka kadogo nilifanya aka na chenyewe waliwaka ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. Hakuna jambo utafanya ndugu yangu, kuna malaika wawili wanaandika, wa madhambi anaandika, wa thawabu anaandika kwa haraka. Ukifanya dhambi, wa thawabu anamwambia wa madhambi, subiri, usiandiki, ngoja kwanza, labda akatubu kwa Mwenyezi Mungu, lakini muda umerefa, andika sasa, ana wakati wa kutubu kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, shida tasia, shida jawazi ala sirati. Ama shida ya tisa, shida baada ya kukaa kwenye kitabu mamilioni ya miaka. Wallahi hatujafika kwenye tunakwenda, mabilioni ya miaka yanakwenda yanajihesabu. Siku moja ya mbinguni ni miaka 1000 ya duniani, ni miaka 50,000 ya duniani, sawa na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hayo mamilioni ya miaka, ndugu yangu, umekaa umechoka, uko uchi, uko miguu chini, hauna cha kuvaa, hakuna mwamvuli wowote, hakuna raha yoyote. Allah kabomoa ulimwengu. Idha shamsu kuwirati, jua limekunjwa. Idha nujumu nkadarati, nyota zilizoumbwa, nyota moja ni kubwa zaidi ya ardhi, Allah anaziporomosha Waislamu. Wa idha albiharu sujirati, bahari ni esanse zinawaka moto, zinawaka moto. Wa idha alwuhushu hushirati, wanyama Waislamu wanatimka kusubiri kufufuliwa, ili Allah anawasubiri. Wa idha suhufu nushirati, vitabu mtapewa. Idha aljannatu uzlifati wa idha aljahimu suirati, moto utachocholewa, pepo itafunguliwa. Alimat nafsun ma ahdharati, ndio binadamu utajua ni kitu gani ulitanguliza kwa safari yako. Tumesimama Waislamu katika shida ya tisa, moto unanguruma, takadu tamayazu, kwenye shimo utafikiri zaidi ya bahari ya Osea, watu wako juu wananitizama, tutavuka aje? Ndiyo kilalo cha kuvuka bahari, chini kuna moto. Allah kauweka uzi, Allah kauweka uzi, njia iliyokuwa ndogo, ili tuvuke Waislamu, tuelekee upande wa pili kwa maelfu na maelfu ya miaka, huko tunakwenda na chini kuna moto. Takadu tamayazu min alghaidhi, huyo moto unanguruma, utadhani utapasuka juu ya hasira kwa yale tuliyoyafanya duniani. Sasa tupite, hakuna kusita, hakuna kuchelewa, na tayari kuna wale mtapita kama vile umeme na mmevuka, kuna wale mtapita mnasunda, kuna wale tutapita Waislamu labda tunatambalia tumbo, na kuna wale watapita kichwa kimeishaanguka chini, imebaki miguu inaelea, na kuna wale watazama hapo wanasubiri hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, yawaze uyafikirie, uwaze utunge, safari yetu ni nzito. Baada ya kuvuka hapa kwa mamilioni ya miaka, watu watawegesha nyuma huko, tuko kimya, tumehuzunika, nafsi zetu zinagonga kwa mamilioni ya miaka, miili imebadilika, uoga Waislamu, nafsi haziridhii, nywele zimekuwa zimesisimka, macho Waislamu yanauoga. Wujuhu yaumaidhin khashia,